NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunapozungumzia vifaa vya kielektroniki na vya umeme vinavyofika mwisho wake wa matumizi vinakuwa ni taka na tunaita ni taka hatarishi. Kwa nini tunasema inakuwa ni taka hatarishi? Kwa sababu kifaa kile, kwa mfano kama simu, ndani yake ina vitu ambavyo vina kemikali. Kwa mfano kama laini za simu zina kemikali tunaiita aseniki, ambayo sasa hizi zikitupwa vibaya, zinapofika mwisho wake wa matumizi, zikitupwa kwenye mazingira zinasababisha madhara mbalimbali. Kwa mfano hata watoto, kwa mfano wakiokota, wakila, kuna aseniki ile inasababisha kansa mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo inaleta madhara si tu kwa mazingira bali na kwa binadamu, kutokana na vile vifaa vingine vilivyo ndani ya kile kifaa cha umeme au cha kielektroniki. Ndio maana kwa mfano serikali imepitisha ile sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 ambayo ndani yake imeainisha kabisa kwamba tuna changamoto kubwa katika utunzaji wa taka za kielektroniki na taka za umeme, na ikaanzisha kanuni ambayo sasa inawataka angalau wale wanaozikusanya, wanaokuzisafirisha, wale ambao wanaweza kuzichakata, manake ya kuzifungua na kutengeneza upya na kutoa vifaa mbalimbali, wanatakiwa wawe na vibali kutoka NEMC.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.